Akaniambia, sasa sikiliza, wewe kwa kuwa upo hali hiyo, hiyo hali nitakurudishia ukitoka kwenye maji.
Do.
Nikamwambia itawezekana mama mdogo?
Mzee live viungo vioni. Ai.
Hakuna, sio viungo vyote vipo, lakini uume hakuna.
Hakuna. I bwana. Eh?
Yote imetoka, yani siaoni ukifanya hivi yani patupu.
Do. Eh. Eh.
Sema kweli sasa hivi ikabidi nianze kulia. Kulia, yule dada ndo ananyamazisha, we tulia.
Mm.
Usipige kelele huku tupo baharini. Ngoja nimalize kufanya mambo yake kwa sababu aliingia na dawa.
Ne.
Kafanya fanya mambo yake pale. Alivyomaliza tukawa tunatoka sasa. Yeye ndo ananisukuma mimi sasa wakati tunatoka. Baada ya natetemeka, jasho linanitoka lakini nipo kwenye maji.
Unatetemeka vibaya mno uelewi.
Sielewi, yani sielewi chochote kinachoendelea. Nikaona mama mdogo samahani bana, na sasa mimi namuomba msamaha, nalia huku namuomba msamaha.
Eh. Eh. Mm.
Bana nisamee, nirudishie mali zangu bana.
Mm.
Sasa tunatoka huku tunakutana na baharia moja hivi anaitwa Asmani, lakini naye mwenyewe sasa hivi Mwenyezi Mungu kampenda, ameshafariki.
Okay. Mm.
Asmani akaniambia, vipi mbona unalia wakati wewe umeingia na mwanamke huyo? Akawa anamuuliza wewe umemfanya nini huyo? Akamwambia muulize yeye.
Mhm.
Tumeshatoka kwenye maji hapa.
Eh, msharudi.
Tusharudi.
Mm.
Katika mahojiano watu wanauliza uliza, nafika bandani sasa naenda kubadilisha nguo.
Mm.
Naona kila kitu kipo.
Fresh.
Sasa hapo ndo nikaanza natoka sasa nje watu kwa sababu washaanza kujaajaa kwenye mabanda, wanakuja wanaulizia ulizia wengine, vipi unalia?
Eh, eh.
Kwa sababu niko nalia napiga kelele.
Mm.
Hata wewe mwenyewe mjomba unaingia kwenye maji utoke ukute hamna kitu inakuwaje?
Noma.
Nikasema kweli uchawi upo.
Eh. Do.
Asioamini uchawi na yeye ni mchawi.
Mm, mm.
Uchawi upo na waganga wapo.
Mzee, hiyo usahau hiyo.
Hiyo sisahau. Sasa haijaishia hapo.
Ehe.
Ikabidi yule mwanamke akanilipa hela ile, hata hela yenyewe sikuipokea.
Do.
Nikamwambia hiyo hela wewe nenda nayo.
Nenda nayo tafadhali.
Lakini dada alikuwa hakukubali.
Mm.
Ibidi aombe chenchi, akaniachia hela yangu kwa mtu.
Mm.
Yeye akaondoka. Yule alikopo ni mtu wa mizimu.
Kanishughulikia yule.
Kwanza yeye mwenyewe anasema ametokea kwenye kisiwa cha wapi huko, Mwanza visiwani huko, kwa Ukerewe huko kwa Wasukuma.
Eh. Ukerewe huko.
Hiyo kitu ya kwanza sitoisahau.
E bwana, hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya simulizi ya Swaiba huyu akisimulia mambo mazito aliyopitia nyakati za usiku. E bwana, kumbe kuna siku mpaka alipoteza mali bwana, ghafla akaona viungo havionekani bwana. Ungekuwa wewe hali ingekuwaje? E bwana, bwana mkubwa huyu, kuna simulizi nyingine. Kumbe kuna kipindi alipotea kwenye maji baharini. E bwana, ilikuwaje akapotea na alionekana kwa siku ngapi? Tukutane sehemu ya pili.
Kwenye mapango bana, ilikuja wimbi lilinipiga. Siku nimelala, ilikuja wimbi limenichukua mimi na vitu vyangu nilivyokuwepo navyo vile, ikabidi niende mimi navyo baharini. Hiyo ndo sikutoka mpaka siku tatu. Nikifanya mapenzi na mtu tu lazima nipate adhabu kama hiyo. Na alishaniambia yeye mwenyewe kwamba wewe kile unachokifanya mimi na kuona.